Katika aya hii ya 94, mfasiri wa tafsiri tunayoitumia Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasema kuhusiana na darsa letu la leo, lamma dhakara ta'ala, zama alipotaja Allah tabaraka wa taala qisasal anbiyai, alitaja visa vya manabii, alitaja qisasal anbiyai, ametaja katika darsa zilizotangulia visa vya mitume Nuh, Hud, Lut na Shuaib, wama halla biaqwamihim, pia akatutajia yaliyowafika watu wao minal adhabi wan nikal hina lam tujid fihimul mau'izatu, pale alipokuwa mawaidha hayakuleta faida kwa wao. Dhakara taala huna, anataja Mwenyezi Mungu katika darsa letu la leo sunnatahul ilahiyya, mwenendo wake wa kiungu, kawaida yake ya kiungu, fil intiqami mimman kadhaba anbiyaahu, kawaida ya Mwenyezi Mungu, mwenendo wa Mwenyezi Mungu ni kuwanakamisha na kuwaadhibu wale wote waliowakadhibisha mitume yake. Wadhalika, na maangamizi hayo, bitadarruji, Mwenyezi Mungu huwa hakurupuki akawapelekea kwa ghafla, bali anaweza akawa anataka kuwaangamiza watu, lakini mazingira ya neema yakawa ndiyo yamezidi katika taifa hilo. Maisha yao wakayaona yamependeza katika taifa hilo. Hiyo ndiyo kawaida yake Mwenyezi Mungu, bitadarruji maahum, akawa Allah anawapururia kidogo kidogo, bilbaasai wadharai, ima anaweza akawaletea ufukara na madhara kama maradhi, thumma binni'mati warrakhai, kisha Mwenyezi Mungu akawaletea neema na maisha ya kutanua. Thumma bilbatshi bihim illam yu'minu, kisha Mwenyezi Mungu kuwachukulia hatua illam yu'minu, ikiwa hawakuamini. Hiyo ndiyo kawaida ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo hapa Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalna fi qaryatin, hatujapatapo kumpeleka katika mji wowote, hatujapatapo kumpeleka katika taifa lolote, min nabiyin, hatujapatapo kumpeleka nabii yoyote, alafu nabii huyo akakataliwa na watu wa taifa hilo, illa akhadhna ahlaha, isipokuwa huanza kuwachukulia hatua watu wa taifa hilo, bilbaasai, kwanza kuwapelekea ufukara, umaskini, mpaka wanakitafuta cha kukila, mpaka wanakitafuta cha kukivaa, Hali kila unaokucha inazidi kutakamia. Wadharai, jambo la pili, Mwenyezi Mungu huwapelekea madhara kama vile maradhi mazito mazito, maradhi yanayokosa kinga, maradhi yanayokosa dawa, maradhi yaliyokuwa hayana daktari aliyeandaliwa kwa maradhi hayo, kwa sababu kabla ya kutokea maradhi hayo ilikuwa daktari hawezi akasoma tiba ya maradhi ambayo hajayajua yatakuja katika utaratibu gani, kama vile inavyotokea katika Ebola, kama vile inavyotokea katika korona. Maradhi haya yanapokuja, kimsingi yalikuwa hayana daktari, kimsingi yalikuwa hayana kinga, kwa sababu madaktari hawakusomea maradhi haya wakaweza kujua tiba zake, kwa sababu maradhi yenyewe yalikuwa hayapo. Sasa hivi tunaweza tukampeleka mtu kwenda kusomea chanjo ya korona, tunaweza kumpeleka mtu kwenda kusomea tiba za Ebola na kadhalika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana anapompeleka mtume katika mji wowote, alafu mtume yule asiaminiwe, Mwenyezi Mungu huwa hawaangamizi wale mara moja, bali Mwenyezi Mungu kwanza huwapelekea onyo la kuwapelekea ufukara. Na huu ufukara ndio ule wanaousema ukafiri, makafiri, kwamba toka mmekuja nyinyi hali yetu inazidi kutakamia, tatayarna bikum. Mwenyezi Mungu akawaambia katika watu wanaosababisha hiyo mitihani, hayo maafa na maradhi, tairukum ma'akum, hili tatizo mnalo wenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapopeleka mitume katika miji mbalimbali, alafu mitume wale wasiaminiwe na kufuatwa, illa akhadhna ahlaha, isipokuwa huwachukulia hatua watu wa taifa hilo, watu wa mji huo, bilbaasai, kwanza kwa kuwapelekea ufukara na umaskini. Wakionekanwa tu katika sura zao, wanaonekanwa kwamba hawa ni watu wahitaji, watu wasiojua kesho wataamka na nini. Wadharai, Mwenyezi Mungu anawapelekea madhara. Vitu viwili hivi Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka nini? La'allahum yadharrauna, ili hawa waliopelekewa mitume alafu mitume wasiwaamini, wanapoona mabadiliko katika nchi yao yamejitokeza, mvua zimepotea, na mvua zikija mazao hayapatikani, mavuvi katika bahari yamekosekana, maradhi yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho yasiyojulikana sasa yanaonekana, anavyokusudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, la'allahum yadharraun, ili watu wakae chini waone haya hayakuwepo, kupatikana kwake haya itakuwa kuna jambo tulilomkosa Allah. Kwa hivyo tukae chini, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe atusamehe. Alafu Mwenyezi Mungu Subhana akitusamehe, maisha yatarejea katika ule utaratibu na mfumo tuliokuwa nao kabla. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana haitokei hivyo. Kila yanapokuja maradhi, Watu hawakai wakasema hapana, tusiangalie maradhi yaliletwa na komba, yaliletwa na nyoka, yaliletwa na nani. Tuangalie sisi kama waja wa Allah, tunatekeleza amri za Allah, tunayaepuka makatazo ya Allah. Kama hatuyaepuki na kutekeleza amri zake, tusitarajie maisha kuwa mazuri, tusitarajie kuwa katika taifa kuwa na baraka. Hilo haliwezekani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoleta magonjwa haya, anapoleta mitihani mbalimbali, madhumuni makubwa Subhanahu wa Ta'ala anawataka watu warudi kwake, wanyenyekee kwa Mola wao, ili wamuombe Mola wao awaondoshee mitihani aliyowaletea. Thumma, kama hawakutadharai, kama hawakunyenyekea, wakaamua kwenda katika utaalamu wao wa kibinadamu, wakaamua kutengeneza kinga zao za kibinadamu, wao wenyewe wakizani watafanikiwa. Mwenyezi Mungu anasema thumma badalna, kisha tunabadilisha. Allah anasema badalna, tunabadilisha makana sayiatin, ile hali mbaya iliyokuwapo katika taifa hilo, ile hali mbaya na maradhi aliyoyaleta Allah katika taifa hilo, Allah anasema tunabadilisha, hata kama hawakutubia wakaona kwamba watatoka katika matatizo hayo kwa taaluma zao walizonazo. Allah anasema thumma badalna, kisha tunabadilisha makana sayiati, ile nafasi ya kuwa taifa lina hali mbaya, umaskini umejikita, maradhi yameenea, tunabadilisha hali hiyo bila ya kuombwa. Alhasanata, tunarejesha maisha yanakuwa bora, mvua zinapatikana, riziki zinapatikana, maradhi yanaondoka, na watu hapo ndio hujisifu, wakaambizana tukafurahie, tumeweza kuyatokomeza maradhi fulani, tumeweza kuutokomeza ufukara, tumeweza kutokomeza vifo vya mama na mtoto. Wanajisifu wao, ili hali Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kuondosha baada ya kukosekana kutoka kwa watu wa hao ile tadhara imekosekana ambayo Allah aliwataka watu hawa baada ya kuwapelekea mtume na kumkataa mtume huyo, wakaamua kuishi wanavyotaka wao. Allah akaamua kuwaletea maradhi, akaamua kuwaletea umaskini. Madhumuni makubwa watu wakae, na wanaoweza kufanya hivyo hasa ni viongozi wa dini, wakae waseme tulipofika hapa tumefika kwa sababu moja, tumefika kwa sababu mbili, tumefika kwa sababu tatu. Hii ndiyo sababu iliyotufikisha hapa. Allah anasema kama hilo halikufanyika, watu wakaamua kwenda katika utaalamu wao wanaoufahamu, Mungu mwenyewe anasema sio wametokomeza wao umaskini, sio wametokomeza wao maradhi. Thumma badalna, kisha sisi tuliopeleka hali ngumu tunaamua kubadilisha hiyo hali, makana sayiatin, ile hali mbaya iliyokuwapo, alhasanata, tunawapelekea hali bora, maradhi yanaondoka, Vifo vinapungua, umaskini unapungua, watu wakarudi wanajisifu, tumeweza kupambana na umaskini, tumeweza kupambana na maradhi, sasa tumemfikisha mtu katika hali bora.